Kuna mjadala unaendelea mambo ya mgoka. Mgoka ulihalalishwa kule bungeni. Kule bungeni walipitisha mgoka wakauweka kama cash crop. Sheria ikipitishwa na National Assembly, county government haiwezi kuipinga. Sheria ikipitishwa na National Government, National Assembly, sisi kama county hata tukiweka sheria yetu itakuwa null and void, haitatumika. Sheria ya county haiwezi kupita sheria ya kitaifa. Lakini kila mtu anajua madhara ya mgoka na songo kama chewe, mpaka madawa za kulevya, mpaka pombe pia ukinywa sana ni hata chinwa chache pia mso nzuri hivyo. Sasa watu wanajua madhara ya mgoka. Sasa kuna watu wamekuwa wakinisukuma, gavana, piga marufuku mgoka. Hayana piga marufuku na sheria hiyo. Wana sheria ambayo gavana wenu anaweza kupiga marufuku mgoka kavana, eh? Lakini mimi kama gavana ambaye mwenye majukumu, na haki ya kulinda Mkwale, na haki ya kulinda afya ya Mkwale, na nina haki pia ya kulinda rasilimali ya Mkwale. Mimi ningeweka marufuku, tungepelekwa kotini na wale wa Embu ama wa Meru ambao wanalima mgoka. Tukipelekwa kotini ni kumaanisha nitashindwa kesi, manake serikali tayari ilipitisha kesi, nashindwa, sinashindwa. Wakati nimeshindwa kesi itabidi nilipe, sitolipa na pesa zangu za mfukoni, nitalipa na pesa za serikali. Ile pesa ya serikali nitalipia kotini cost kwanza, na pia itabidi niweke wakili wa kusimamia ile kesi, nitamlipa. Pesa sikabia tosikabi. Lakini kwa sababu nyinyi mlichagua gavana ambaye lazima achunge mali yenu, nikasema sitaenda laini hiyo. Yaani nangamize pesa bule bule chisa. Mimi si kama marufuku, lakini kitu ambacho nitafanya ili kulinda afya ya Mkwale, nitaweka sheria za kudhibiti utumizi wa mgoka. Sheria ya kwanza, kuna bili ilienda round kuangalia mambo ya finance bill. Wananchi wakatoa maoni yao. Kwa hivyo la kwanza ni kupandisha bei ya mgoka. Wale wanaoleta mgoka kutoka Embu, kule Embu wakitoa Embu wakileta pale Samburu, unapiga pesa nyingi sana. Arive. Ndivyo ama sivyo? Wakishukisha lori lao la mgoka watulipe. Na tulipe pesa za nono. Sinia ni sawa? Wakitupatia faida kwetu si faida kwetu. Alafu mgoka pia tutawekea sehemu maalum ambapo unaweza kuuzwa. Usio unauzwa karibu na shule, usio unauzwa katika institutions za learning zote. Alafu pia kila yule ambaye atakuwa anauza kutakuwa na masharti yale ambako ndagaika hiyo ndani, ambako yo mwana chemdida ambaye kafaa kulia mgoka kanda uweza kupata. Na hilo ndio jukumu ambalo gavana wenu anafanya, lakini wale wapinzani wangu wamegeuza, hey, Achani analalisha mgoka, anawalalisha kufi. Ananionera tanionera. Ambia anaricha kunionera twende kazi. Nawaambia ni mama usukani ameukalia sawa sawa. Nawaambia ni mama analinda pesa ya Mkwale. Ama chotaka mno karibu mawakili. Ngariye kesa kushinda. Manake wale wenzangu walioubani pia Mombasa, Kilifi walipelekwa kotini. Na koti ikaamua mgoka uingie, jana wamenya na vishindo tena kwa Kongowe. Alafu tena wale walioenda kotini wamesema wanataka kulipwa costs. Haya, sisi wenyewe pesa utaka utsimbe mitara vino kazirine costs za mugoka ganawezekanago. Nanunga mkono ama tamniunga mkono? Wangapi wanaunga mkono uamuzi wa mama gavana? Uko pamoja na mama gavana. Nyinyi mkisema wengine si shida. Nyinyi mkikubali tu kama ni sawa hivyo, unajua wadosi ni nyinyi.